Mali ya mamilioni ya pesa imeharibiwa katika shule ya msingi ya Juluk, Turkana Kusini baada ya upepo mkali kung'oa paa, kubomoa majengo yote ya shule na kusitisha shughuli za masomo. Kama anavyoarifu Cheboit Emmanuel, msaada wa dharura unahitajika shuleni humo.
Hii ni shule ya msingi ya mseto ya Juluk iliyoko eneo bunge la Turkana Kusini, kaunti ya Turkana. Shule hii imesalia magofu yaliyosazwa na kimbunga siku ya Ijumaa.
Bweni limebomolewa, bweni la wasichana, bweni la wavulana, mahali pa kupikia ama kutayarishia chakula ya wanafunzi hatuna sasa, na pia shule ya chekechea hawana darasa. Hali kadhalika fence ya shule pia imeathiriwa.
Mwalimu mkuu wa shule hii Jacob Idoket anasema upepo huu uliotokea mwendo wa jioni ulipeperusha mitihani na sare za watoto na kutatiza kabisa shughuli za masomo shuleni humu.
Mvua ilitokea kidogo na upepo yenye ilikuwa inapiga kelele kama binadamu ikatokea kidogo, tukaona kila sehemu imepeperushwa, domu ya watoto ikifly mabati juu juu yake ilikuwa imepeperusha vitabu ya watoto kwa dom, mattress, manguo za uniform yote zimeenda kabisa.
Athari za kasi ya dhoruba hii zinaonekana hapa. Mti huu mkubwa ambao ulikuwa na kengele ya shule uling'olewa na kurushwa umbali wa takriban mita 100. Wakuu wa idara ya elimu Turkana Kusini waliofika hapa kutathmini hasara wametamaushwa na walioyashuhudia.
The damage that has occurred at Juluk is of high magnitude, and support is needed from the NGOs, our partners, and all other stakeholders led by the government.
Wazazi wa wanafunzi katika shule hii wametoa ujumbe maalum kwa waziri wa elimu Profesa George Magoha.
Kwa niaba ya wazazi ninalia kabisa, naomba yani Ministry of Education na wale wafadhili wengine atusaidie ili watoto wetu waendelee na masomo, kwa sababu sasa hapa sisi hatuna madarasa, machoo, hata nyumba ya kupikia chakula. Sasa sisi tumekuwa bure kabisa.
Tunasema Magoha akuja angalie shule hii. Shule yetu tumeona watoto wamekuwa mbali sana. Area ya kuje asanya watoto na arudishe mafiti wa watoto, atufanyishe vizuri sana, hata sisi wazazi tuone pazuri.
Hatma ya wanafunzi zaidi ya 800 wanaosoma shule hii ya Juluk Turkana Kusini haijulikani baada ya upepo mkali kuweza kuvuma hapa na kubomoa paa zote ya bweni na madarasa yao. Mwalimu mkuu wa shule hii ameomba wahisani wajitokeze kukarabati shule hii kwa dharura, kwani mbali na paa za madarasa na bweni kung'olewa, kuta zilizobaki zinatikisika.
Hii shule ya Juluk Mixed Boarding imepoteza mahali mingi, imepoteza resources yote.
Mashirika mbalimbali pamoja na serikali yametakiwa kuweza kujitokeza kuweza kujenga upya madarasa haya ili kuwezesha wanafunzi kupata mwamko mpya wa elimu. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Juluk, eneo bunge la Turkana Kusini.